Chama Clatous anakataa, Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Simba walianzisha kona ya haraka anapata bao la kuongoza, mpira ambao ulivuka katika eneo japo aliupiga kwa pembeni, alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis, pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kennedy Musonda. Kibu D, Kibu Denga, Kibu Denis Prosper, kazi nzuri ambayo ameifanya Djigui Diarra. Akimwona Kibu Denis Prosper anaona kama mzimu hivyo kutisha unakuja mbele yake. Mashabiki wa Simba wamefurahi, mashabiki wa Simba wamechezika. Derby Day, mechi ni ngumu hii. Free header Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika heda. Kibu anaingia kwenye record, ni kati ya wachezaji wachache ambao wanafunga katika
Wanne kwa Young Africans. Hii sio ndoto, huu ni ukweli kabisa. Leo ni tarehe 5 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tabu lele raha. Hivi ni kweli? Ndio. Hivi ni kweli? Ndio. Kazi nzuri kutoka kwa wananchi Dar es Salaam yote. Utaona kama ni nyeusi hivi na rangi za taa zinawaka, lakini rangi yenye maana zaidi kwa sasa ni njano na kijani, ndiyo rangi ambayo ina furaha kwa wakati huu.
Kiliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize, alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stephane Aziz Ki, alimposa kumkokota Mohamed Hussein, anatapini mpira Mbappe wa Kongo. Bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize, asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu. Ukuta wa Simba unapitika, ukuta wa Simba unaruhusu mabao 4, ni muda mrefu sana. Unaweza ukafikiria ni lini Simba ameruhusu mabao 4. Yanga wanamnyanyua rais wao Engineer Hersi, anashangilia.
Pacome Zouzoua kila kimwangalia na Clatous Chama ndo amekwenda nje akampisha Essomba Onana katika nafasi. Pacome alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Hamsa, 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 wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili Ayub.
Amekwenda upande.
Ya mpaka sasa nini kwamba ni kitu ambacho kimewaacha wanasimba kuwa hoi na kutokuelewa kipi kinachoendelea katika soka la siku ya leo ambalo limepigwa na kuonesha Yanga wamepiku rekodi ambayo Simba alikuwa amefikia kipindi fulani miaka ya nyuma, kwamba naye aliweza kuwapiga goli 5, na leo hii Simba kalipizwa kisasi kile, karudishiwa magoli yake, na hii inamfanya Yanga kuonyeshana kwamba ni timu ambayo iko professional na inajiandaa. Robertino hana la kuongea. Robertino hana la kuongea. Gamondi toka Argentina ameonekana amekuwa na falsafa nzuri yenye uwezo na yenye kulenga malengo ya baadaye. Timu ya Yanga Africa imezidi kufanya vizuri ikiwa imeeneza mechi 3 ikiwa imefunga goli 5. Na hiyo inakwenda kuonyesha kwamba ni timu ambayo inaweza. Ukiangalia mechi hizi ni kitu ambacho hakiwezekani, goli 5, goli 5, goli 5, na imejitengenezea nafasi nzuri na kuonyesha kwamba bado Yanga Africa wanaweza. Hebu angalia kipi kilichokuja baada ya kipigo hichi. Utakusikia kesho kesho kutwa kwamba mwalimu kafukuzwa, lakini mchezo ulikuwa bora baada ya Kibu Denis kuondolewa na Simba Wakawa wametoka kwenye falsafa ya ushindi wa leo. Ina maana timu ile ya Robertinho, timu ya Simba inatembelea kwenye falsafa ya Kibu Denis. Hebu angalia mipira yote anayekwenda kuicheza Kibu Denis, ni mtengenezaji, ana uwezo. Basi ndio matokeo hayo ya NBC Premier League Derby ya Kariakoo.